Naam, shukran Gracia Zaganda kwa taarifa hiyo. Na tuelekee kaunti ya Nyeri ambapo kaunti hiyo ya Nyeri inatarajiwa kufanywa mji mkuu wa maskauti duniani baada ya kukamilika kwa mazungumzo kati ya serikali ya kaunti na chama cha maskauti nchini, ikizingatiwa kuwa mwanzilishi wa maskauti marehemu Baden Powell alizikwa katika mji huo. Waziri wa utalii kaunti ya Nyeri Diana Kendi amesema kaunti hiyo imeendeleza mjadala wao na chama hicho utakaokamilika na utiaji usahihi wa mkataba wa makubaliano mwezi wa Machi.
Kaunti ya Nyeri inatarajiwa kuwa jiji kuu la wanaskauti duniani iwapo kutakuwa na makubaliano baina ya serikali ya kaunti na chama cha maskauti nchini kama njia ya ukumbusho wa makaburi ya Baden Powell. Kulingana na waziri wa utalii katika kaunti hiyo Diana Kendi, kuna kila sababu ya kuongeza ufadhili kwa maskauti, akieleza kuwa chama hicho kina wasajili wanaokaribia milioni 2.2.
We are building towards being the scouting city of the world. Moving forward, we are working on an MOU with the Kenya Scouts Association to ensure that we have a framework of developing the scout movement to be even bigger. It has been said that the scouting movement is now pushing to move from 2.2 million members to 4 million members.
Kendi alitafakari maisha ya marehemu Bwana Baden Powell na kuwataka vijana kufuata nyayo zake, hasa wakati huu ambapo wengi wanakumbwa na masuala ya afya ya kimawazo.
What do we learn from the life of Baden Powell? If we look at his letter to the scouts, his last letter before he died to the scouts, he said to always be prepared. The scouting movement, as has been said, is from age 6 to age 26. These are our youth. We are seeing now our youth struggling with a lot of mental health issues. We are calling upon our youth to do what they can, where they are, with what they have. And that was the spirit of Lord Baden Powell.
Mkurugenzi mtendaji wa chama cha wanaskauti nchini Bwana Moses Danda alisema kuwa chama hicho kitaendelea kupigia upato siku hiyo ya kusherehekea waanzilishaji wa maskauti kupitishwa kuwa tukio la kimataifa. Moses aliongezea kuwa jambo hilo litaendeleza sekta ya utalii na wanabiashara, hasa wakati wa sherehe za mwaka ambapo wanaskauti kutoka kila sehemu duniani hufika katika kaunti hiyo.
This year we're going to have the World Scout Conference in Egypt in August. And Kenya wishes to propose that Founderee, the Founders Day in Nyeri, becomes one of a global event. If this is adopted, this will benefit Kenya so much and Nyeri so much. It's something that now will come maybe every 3 years, the world converges here to celebrate this event. That will be good for us, for tourism purposes and for just business purposes. So that's
Kila mwaka mnamo mwezi Februari wanaskauti hufika katika kaunti ya Nyeri kusherehekea siku ya uanzilishaji wao. Mada ya mwaka huu ilikuwa kuzingatia suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi, ambapo wanaskauti walizingatia ubunifu unaolenga kusuluhisha athari za mabadiliko ya tabia nchi. Dorothy Musyoka, Runinga ya KU.